Naam, kuelekea katika mechi ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Marumo Gallants ni wenyeji huko Afrika Kusini. Maandalizi yameendelea kufanyika. Young Africans wamefanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 12 kwa saa za huko Afrika Kusini, huku Dar es Salaam itakuwa ni saa 1 jioni. Tunapishana lisali moja. Kwenye laini hapa ninaye Salim, yeye ni mwenyekiti wa Watanzania wanaoishi Pretoria. Salim, atuambie pengine mambo yakoje huko katika maandalizi. Salim, kwanza jitambulishe watu wakufahamu huko Afrika Kusini, cheo chako kikoje kwa Watanzania wenzetu waliopo huko?
Huku salama, sijui nyie huko.
Huku tunashukuru Mungu, mambo yanakwenda. Wakumbushe wasikilizaji majina yako.
Kwa majina naitwa Salum Sulemani Mwana Mtemba, niko hapa ndani ya Pretoria na ni mwenyekiti pia wa chama cha Pretoria West Bongo Unity Pwebu, chama cha Watanzania ambao wanaishi ndani ya Pretoria hii na South Africa kwa ujumla. Kwa hiyo nipo kama mwenyekiti na pia ni mwana michezo. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Na upo Afrika Kusini kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Ni takriban muda gani sasa? Miaka kama 17 hivi.
Do, hongera sana.
Naam.
Maisha ya Afrika Kusini na huku Tanzania yana tofauti gani?
Au tofauti uliokuwepo kwa hali ya sasa hivi, utofauti uliokuwepo naweza nikasema labda tofauti ya tofauti upo ni hali ya maisha, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo sisi tumetoka nyumbani na tupo huko sasa hivi, tuna tofauti upo kwa kweli.
Pengine bila shaka umepata nafasi ya kuhudhuria katika mazoezi ya Yanga.
Kwa kweli sikubahatika kwa sababu ya nilikuwa niko busy kidogo kwa ajili ya maandalizi ya kuweka listi kwa mashabiki ambao wanahitajia kufika katika uwanja wa mpira kesho.
Na mpaka hivi sasa mashabiki umewapata wangapi wa kuingia wa Tanzania kwenda kuiunga mkono Yanga?
Kwa kweli mashabiki wako wengi sana, mashabiki wako wengi kiasi kwamba ubalozi ulikuwa umetoa basi, lakini pia basi limejaa na kuna baadhi ya watu wamejitolea gari zao binafsi, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kwa kweli idadi ya watu inazidi kuongezeka.
Na vipi kuhusu Afrika Kusini, wenyeji hapo wa Afrika Kusini, wao wanaiunga moja kwa moja mkono timu ya Marumo ama kuna baadhi pia wanaiunga mkono Tanzania?
Kwa kweli kulingana na jinsi mchezo ulivyokuwa huko Tanzania na wengi wao walikuwa wakifuatilia, wameona jinsi gani timu yao ilikuwa ikicheza, lakini pia wameshuhudia Yanga jinsi gani walivyokuwa wakiperform game yao na kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi wamekuwa na imani ndogo sana katika upatikanaji wa ushindi katika upande wao, na ndio maana mashabiki wa Yanga wengi wamejitokeza, na si washabiki wa Yanga tu, kwa Watanzania kwa ujumla, wakiwemo hata washabiki wa Simba na wengine wa Azam na wengine wa timu mbalimbali, wameungana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wanaisupport timu ya Tanzania Yanga Afrika, lakini pia kuweka uzalendo zaidi katika kuipa morali zaidi wachezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika uwanja huu wa ugenini.
Kuna wale raia wa Afrika Kusini ambao ni mashabiki wa timu nyingine kama vile Mamelodi na nyinginezo kama Kaizer Chiefs, na wenyewe wanaiunga mkono Marumo ama kuna wengine wanaiunga mkono Yanga?
Si sana, kwa sababu Marumo ujue ni timu ndogo sana kwa hapa South Africa, lakini nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo hawezi wakaonyesha dhahiri kwamba wanaisupport Yanga, lakini baadhi yao wamevutiwa na jinsi wachezaji wa Yanga walivyokuwa wakiperform game iliyopita.
Na kuelekea sasa katika mechi hii, kwa namna ambavyo timu imewasili na muda ambao mmeiona huko mpaka hivi sasa, kuna chochote ambacho kimejitokeza ukikiona kama ni changamoto pengine kuelekea mechi hii,
Kwa upande upi yani?
hasa hata kwa upande wa mashabiki ama wachezaji pia wa timu?
Naweza nikazungumzia katika swala zima la wachezaji wa timu yetu ama wa Tanzania ama Yanga Africa, kwa sababu ujue wametoka katika majira ya joto Tanzania, na sasa hivi kwa hapa South Africa ni kipindi cha baridi, na ukizingatia siku mbili tatu hizi zilizopita kumekuwa kuna hali ya mvua mvua na hali ya baridi. Kwa hiyo Naamini hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo katika maeneo yetu haya huko South Africa tuliokuwa nayo.
Wewe unafuatilia mpira wa miguu na hata mara ya mwisho baadhi yenu nilivyokuwa hapo Afrika Kusini niliwaona wengi wanafuatilia sana mpira wa miguu hapo Afrika Kusini. Unafikiri Yanga watumie mbinu ipi kuwazidi Marumo na kuwafanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho?
Ni kujituma. Ni kujituma kama jinsi walivyokuwa wakijituma nyumbani, wasibweteke, na naamini kwamba ushindi tutapata mnono kulingana na kwamba sapota kwanza imeonekana kubwa ya mashabiki, lakini pia tuna advantage kubwa kwamba tumetoka na ushindi nyumbani. Kwa hiyo kisaikolojia tayari tushajengeka vizuri. Naamini tutapata ushindi.
Kuna mashabiki ambao walikuwa wanatoka huku nyumbani Tanzania wanakuja huko kwa basi. Mara ya mwisho tuliongea nao walikuwa wako Zambia. Pengine mmewasiliana nao na kujua wamefika wapi ama tayari wamekwisha fika?
Wengi wao washawasili.
Vibe likoje baada ya kuwasili kuelekea mechi hii?
Kwa kweli ni kubwa. Ni kubwa, na tunachosema tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote lililowakuta baadhi ya wasafiri waliosafiri kutoka nyumbani, wengi wamefika salama, ndio kitu ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba tu tuamke salama kwa ajili ya kesho ili tuweze kujiandaa vizuri katika kwenda kuipa support timu yetu.
Tiketi hawa mabwana zinauzwa huko ama hii mechi wameamua kuifanya bure kama ilivyokuwa mechi yao dhidi ya Pyramids?
Tiketi ziko free mpaka sasa hivi, tiketi ni free. Sasa hatujajua, pengine inawezekana ni mbinu za kisiasa hizi za michezo, kwa sababu muda mwingine wanaweza kutangaza ni free, alafu mnapoonekana kwamba washabiki wa timu pinzani wamekuja wengi, wanaweza wakachange, lakini ninavyoamini kwamba itakuwa ni kama jinsi walivyotangaza kwamba itakuwa ni bure, na ndio maana hata wao pia wamejaribu kufanya hivyo kulingana na game upande wao imekuwa kama ni ngumu. Kwa hiyo wanajaribu kutaka kupata hamasa ya washabiki kutoka kwao, alimradi wachezaji wao pia na wao wapate nguvu ya kuleta ushindani.
Na wewe unaifuatilia pia ligi ya Tanzania bila shaka, unafikiri wachezaji gani wa Kitanzania wanaweza wakacheza hapo kwenye ligi ya Afrika Kusini?
Wachezaji wapo wengi, wachezaji wapo wengi sana, kwa sababu nikisema ni wataji itakuwa kama ninaita mambo ya kiupinzani zaidi, lakini naamini wachezaji wapo wengi. Kama kikubwa tu kwamba wanahitajia kwamba kujituma zaidi, na wanaweza kufika mbali kulingana na jinsi mpira unavyochezwa sasa hivi, kwa sababu mpira zamani ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida sana, lakini sasa hivi ni moja ya ajira kubwa. Kwa hiyo wanachohitajia zaidi ni kujituma katika ufanyaji wa mazoezi, kuzingatia nini wanafanya, basi watafika mbali.
Unafikiri Afrika Kusini wanatuzidi nini Tanzania kwenye mpira wa miguu hasa katika ligi yao? Tumeona timu hii iko daraja, iko inakaribia kushuka daraja, lakini imetoa upinzani mkubwa dhidi ya Yanga ambao ni mabingwa huku Tanzania bara.
Kwa haraka naweza nikasema kwamba ni sponsor. Sponsor, alafu ligi yao hapa wana ligi tofauti tofauti, makombe tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapa, yani kinachangia sana mpira uende kwa kasi kwa upande wao, tofauti na sisi nyumbani. Ligi tuliokuwa nayo ni kubwa nzuri, lakini ukiangalia upande wa masponsa ni wachache sana katika upande wa mpira.
Bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu na kila la heri huko.
Asante sana kaka.
Haya, asante sana. Naam, huyo ni Salim akitujuza kutoka huko Afrika Kusini mambo yalivyo kuelekea katika mechi ya Marumo Gallants dhidi ya Yanga. Mimi ni Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.